Mrama, sisi ndio wakazi wa Gairo hii ambaye ni wahanga wa matatizo yaliyokuwepo katika wilaya ya Gairo. Tulitangaziwa katika wilaya ya Gairo wake zetu wametuliwa ndoo. Leo hii wake zetu wanatuacha wamelala ndani saa 9 usiku, wanaenda mabombani, muda mwingine wanarudi bila maji. Mimi ndio kero yangu hiyo, jambo la kijamii.
Rudia, rudia wakusikie vizuri.
Kwa jina naitwa Michael Mlugu. Kero yangu naielekeza kwa mbunge wetu moja kwa moja. Naomba akumbuke mkutano uliofanyika kwenye viwanja hivi alipokuwepo waziri wa maji Mheshimiwa Aweso. Watu wa Morogoro mjini wanalipa maji 1600 kwa uniti. Watu wa Gairo ambayo ni sehemu kama ya kijijini kuna 2500. Waziri tuseme aliahidi kupitia mbunge wetu hilo jambo likafanyiwe kazi sijui na Morowasa, hii bei Gairo ishuke. Sasa mbunge wetu tuliokuchagua, na siku ile tulipigwa mwingi, tulikusifia sana, hiyo kero mpaka leo haijashuka. Nani mwenye mamlaka ya kushusha bei? Kama mwakilishi wetu tunaomba utupe majibu hapa, kwa nini bei haijashuka mpaka leo?
Kuhusu maji hayo, hawa mawakala ambao wanahudumia wananchi, maana mimi ni mjumbe wa nyumba kumi, unakuta hupewi taarifa saa 10 unasikia madumu yanapiga kelele, saa 2 asubuhi maji yamekata, mke wangu anarudi bila maji. Kwa hiyo nimeona nitoe hii kero.
Jeja. Tuna kero ya maji kuanzia mwezi wa 6 hatujapata maji hadi sasa hivi, yaani maji hayatoki. Tunatoka kule Minjeja tunavuka ng'ambo ya lami ndio tunapata maji. Watu tunaamka saa 9 ya usiku unaenda hadi saa 7 huwezi ukapata maji. Hilo diwani analijua, mwenyekiti anajua, lakini hatupati majibu na maji hamna.
Tunaambiwa kwamba pale kwetu kuna mlima maji hayafiki, yanatoka hapa chini, mwisho ni hapo Rombo. Nafikiri wewe mwenyeji wa Gairo unajua. Kule kwetu Minjeja hayafiki, shuleni hayafiki sana. Sasa hiki kitu, mimi ni mzee, nafikiri nafahamika sana, nimejaribu kulisema lakini nimeshindwa. Sasa leo nafikiri uko hapa, tusaidie kwa kero hii.
Iko Sembuche kutoka kitongoji cha Makambini. Kwa kweli Makambini jua tatizo la maji ni tatizo, yaani ni kubwa tu. Siku 9, yaani ni siku 9, Jumamosi hadi Jumamosi. Jumamosi akikosekana basi Jumamosi nyingine.
Kwenye kitongoji cha Unguu Road nina maeneo ya Bwawani, kuna maeneo ya Bwawani, Mbuyuni, Unguu Road, Matenkini pale kwenye matenki, lakini siku maji yakitoka yanatoka Unguu Road tu, lakini Bwawani maji hayafiki hata tone. Wananchi wa Bwawani nafikiri mpo. Ukienda Mbuyuni maji yanatoka kidogo sana. Kule Bwawani kwenye matenki kwa chini maji hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi niombe kitu kimoja, kwa sababu kule Bwawani kuna miundombinu ya mabomba ya serikali yapo, na Mbuyuni kuna mabomba ya serikali yapo, lakini inafika mahali maji yanapotoka yanatoka hapa katikati, lakini maeneo ya Bwawani maji hayafiki. Wananchi wa Bwawani wanakosa kosa na magari kwa ajili ya kuvuka barabara kwenda kupata maji.
CCM oyee! Tumekuelewa mheshimiwa.
Kuna maeneo kwa mfano shule ya Yeriko ambako tunakushukuru tumepata shule kama chuo kama mheshimiwa diwani alivyokuwa akizungumza, lakini ile shule haina maji kabisa, hakuna laini inayopita ukanda ule kwenda mpaka makambini. Watu kule wanateseka vibaya. Kibaya zaidi kule kule kulioko na mamlaka ya maji kule walikoweka ofisi, wale watu wanateseka sana, hakuna maji kabisa. Kuliwekwa kibomba kipo Milangalini, njia ya kwenda Madoa, kile kibomba sasa hivi hakitoi maji kabisa, lakini miundombinu yote, vyanzo vyote vya maji viko kule kule. Lakini eneo lingine la pili, maji chumvi, huku maji chumvi kwa Rupia huku kule kunatakiwa kupatikane laini kubwa, angalau ile laini iweze kuwahudumia watu wa eneo lile.